KWS wamehamisha viboko sita katika eneo la Naivasha waliokuwa wakiwahangaisha wakazi eneo hilo kwa takriban miaka 3 sasa na kuua mtu mmoja na kujeruhi wengine watano, akiwemo mwanafunzi wa shule ya msingi mwezi uliopita, kulingana na maafisa wa shirika hilo. Zoezi la kuwanasa viboko hao lilichukua takriban wiki moja na kugharimu shilingi milioni 3.
Kwa miaka 3 sasa, wakazi wa eneo la Naivasha wamekuwa wakipaza sauti shirika la wanyamapori nchini KWS kuchukua hatua ya kuondoa viboko ambao wamekesha wakisumbua wakazi wa eneo hilo, kusababisha maafa na uharibifu wa mimea na mali zao.
People who have been injured by these hippos, they have still not been compensated, but we want to ask KWS to come into the aid of such families, because some of them, one gentleman has no leg at the moment and he has never been compensated at one level.
Shirika la KWS kwa sasa wamehamisha wanyama hao katika hifadhi ya Laikipia mbali na makazi ya binadamu kwa lengo la kuwadhibiti na kuzuia migogoro baina yao na binadamu ambalo umesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi watano zaidi, mmoja akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi mwezi jana.
Our mission was to capture them and take them to a safe place. So we have managed to capture 6 of them and transported them to Laikipia in a place where it's well secured with a fence and there is a fresh pond and where we expect them to thrive in that ecosystem. We've had issues of human wildlife conflict in areas like this because of increased human population and human settlements. You will find people have settled in areas where were initially inhabited by wildlife.
Maafisa wa shirika hilo hata hivyo wameongezea kuwa zoezi hilo la wiki moja liligharimu takriban shilingi milioni 300, huku mwakilishi wadi wa Lakeview Alex Mbugua akisema kuwa viboko 500 kwa makadirio wamo ziwa Naivasha na kuongezea kuwa watu 20 au zaidi, sana sana wavuvi wa ziwa Naivasha, wameuawa na wanyama hao kwa chini ya mwaka mmoja tangia mwaka jana hadi.